Wakazi wa lokesheni za Ngaremara na Attan katika kaunti Isiolo ameomba serikali kuwawekea kituo cha polisi eneo hilo kwa kuwa amekuwa akilazimika kutembea zaidi ya kilomita 20 baada ya kituo kilichokuwa eneo hilo kufungwa mwaka 2018 baada ya polisi kuuawa. Wakizungumza na Kamachu TV, wakazi hao wamesema wamekuwa wakifunga duka zao saa 12 jioni.
Biashara zetu zote huwa tunafunga mapema kwa sababu ya mambo ya insecurity. Lakini once tutakuwa na station ya polisi hapa, business zetu tutakuwa tunafungua, tuna operate kama hizo area zingine vile zina operate.
Maduka yetu ndio haya tunafunga by 6, hakuna movement yote inaendelea kwa sababu ya ukosefu wa usalama.
Elisha Obayo, msimamizi wa kikundi ambacho kimekuwa kikijenga uhusiano mwema kati ya polisi na raia upande huo, amesema wakazi eneo hilo tayari wametoa ardhi ya kujenga kituo cha polisi.
Tumepata kujua kwamba jamii tayari imeweka mikakati ya kupeana shamba, na shamba hili linavyojulishwa tayari liko na land title deed na limepeanwa kwa ofisi ya County Commissioner. The land title deed, a copy has been given to the office of the County Commissioner, na wanahisi kwamba shamba hilo kwa sababu tayari limepeanwa, ni juhudi sasa ya serikali kuja kufanya kazi na hao pamoja ili police station ianze kujengwa.
Ambrose Epuya ni mkazi eneo hilo.
Tumekaa chini, tumesikizana, tumefanya mikutano ya amani na tumeamua kwamba tunaomba serikali iturudishie station ya polisi hapa Ngaremara. Hapo mbeleni kulikuwa na shida shida kidogo kati ya sisi na station ya polisi ambayo ilikuwa hapa.
Julius Mutabari ambaye ni msimamizi wa Peace Corps amewaonya wakazi dhidi ya kuwashambulia maafisa wa polisi.
Ningependa kuambia nyinyi askari, tumesema ni binadamu, si ndio? Na ni wameletwa kama vile madaktari wanaletwa hapo wahudumie nyinyi, au walimu, si ndio? So mnafaa muone wao zaidi na ndiposa mkaweze kufanya kazi pamoja. Na mnaona sasa ile challenge imekuwa since wale askari wato, ndio unaona sasa kazi inafungwa saa 1 hapa, wizi imekuwa mingi, na hao askari ndio mlikuwa mnasaidiana nao. Tunashukuru saizi jamii imeanza kuelewa umuhimu wa amani.
Ombi la wakazi kuwekewa kituo cha polisi imepokelewa na Samuel Gichohi ambaye ni msaidizi wa kamishna kaunti ya Isiolo.
Na vile Bwana OCS amesema, tukishatoka hapa tufike Isiolo, tutafanya nini? Tutaweza kuwasilisha hizi stakabadhi zenu kwa wakubwa wetu ili iweze kujadiliwa katika ngazi hizo, ili iweze ikitoka hapo iweze kufanya nini? Iweze kupelekwa ili approval ipatikane.
Nikiripotia Kamachu TV, langu jina ni ripota 001.